Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na makusanyo ya kodi katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2023/24, yaani kuanzia Januari hadi Machi ileo Aprili 2, 2024. Na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi inapenda kufahamisha umma kuwa katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 23/24 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 6.63 sawa na ufanisi wa asilimia 95.17 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 6.97. Makusanyo haya ni ongezeko la asilimia 11.68 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 5.94 ya kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha 2022/23. Katika mwezi Machi 2024, TRA imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.49 sawa na ufanisi wa asilimia 97.05 katika lengo la kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.56. Makusanyo haya ni ongezeko la asilimia 6.91 ukilinganisha na kiasi cha shilingi trilioni 2.32 kilichokusanywa mwezi kama huu katika mwaka wa fedha 2022/23. Aidha, mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 23/24 yamechangizwa na vitu vifuatavyo. Kwanza ni kuongezeka kwa uhiari wa ulipaji kodi kufuatia maboresho yanayoendelea kufanywa ikiwemo kusogeza huduma jirani na walipa kodi kwa kuanzisha divisheni ya walipa kodi wadogo na walipa kodi wa kati pamoja na kuendelea kusuluhisha pingamizi za kodi nje ya mahakama. Pili, mwitikio mzuri wa walipa kodi kuwasilisha kwa wakati ritani za kodi kwa mwaka 2024 kupitia mifumo ya TEHAMA ya uwasilishaji wa ritani. Tatu ni kuongezeka kwa miradi ya uwekezaji na ukuaji wa shughuli za kiuchumi hapa nchini. Nne ni kuongezeka kwa ufanisi kwenye huduma za forodha hususani katika kusimamia kodi zinazohusiana na uingizaji wa mizigo toka nje ya nchi. Sambamba na hayo, katika kuhakikisha kuwa lengo la makusanyo ya kodi kwa mwaka wa fedha 2023/24 inafikiwa, TRA inapenda kusisitiza masuala yafuatayo. Kwanza, wananchi waendelee kutoa taarifa juu ya vitendo vinavyoashiria ukwepaji wa kodi nchini ikiwemo biashara za magendo na uuzwaji wa bidhaa ambazo hazijabandikwa stempu za kielektroniki. Pili, wafanyabiashara wote wanashauriwa kuendelea kutoa risiti za EFD zenye viwango sahihi kila wanapouza bidhaa au kutoa huduma. Ni taarifa hiyo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Jina langu ni Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.